Alisema ati kichwa yangu si mzuri. Si mzuri. Mimi sina kichwa mzuri.
Allah.
Kichwa gumu, mumepitisha wanaume waoane, mkapitisha wasichana waoane, mkapeana pesa ya macho. Kichwa gumu. Kama nyinyi kichwa gumu.
Sorry, I'm so sorry.
Na if you try, hiyo bendera nilisema iko nusu mlingoti. Wewe toboa siri yako, washa story nyingi hapa.
Welcome for today episode. Na kama hujasubscribe channel yangu sijui hata unangoja nini. Na video ya kwanza tunaanza na Pastor Daniel.
Kuishi na binadamu sio kitu rahisi. Muulize Ruto ili akae na viumbe hivi vinyoke, viongozeke, vilipe kodi, vifanye nini? Ruto kabla hajawa rais, mwili haukuwa ule.
Don't say that. Don't put that message out there.
Baada ya kuwa rais unamuonaje? Uhuru baada ya kusitafu amekuwaje?
Amenona round.
Ndio inakuonyesha kitu gani? Yaani wamepishana. Uhuru kaongezeka, Ruto ni kwa sababu ya huyo jirani yako.
Allah. Allah.
Sio mwingine, ni huyo jirani yako. Ndio maana Ruto ameagiza magari ya tear gas yamunyoshe huyo jirani yako. Ameagiza pisto, rungu, vitu gani? Wamejenga petro nini, police station, sijui prison, sijui vitu gani. Vyote hivyo, gharama zote kwa ajili ya jirani yako, kwa sababu vyote hivyo wamefanya kwa ajili yake. Alafu wewe unaishi na huyo jirani yako, huna gari ya tear gas, huna pistol, huna bunduki, huna police station, huna prison kwenye nyumba yako.
Jesus Christ.
Sasa kikusumbua unampeleka wapi? Ndio maana niwaambia kwenye semina ya ndoa, ukikaa na mwenzako kwenye ndoa kutoka Januari mpaka Disemba, celebrate. Tafuta keki, kata. Sema najirisha mwenyewe kwa kuishi na kiumbe hiki. Kwa hiyo stress zimetufanya watu wengine, kwa sababu nimekwambia zinasababisha vitu vingi. Kwanza, inaondoa utulivu wa akili yako kufikiri, kitu ambacho kinakufanya ufanye maamuzi ambayo sio sahihi.
Oh yes.
Zinamfanya wakati mwingine uchukie na wasiohusika.
Oh yes.
Uwezo wa kufikiri ukipotea, unaanza kuchukia hata wasiokukosea.
Hold it, hold it.
Umewahi kuona mtu ambaye stress zimemjaa alafu zikazalisha na hasira humo ndani, anachukia kila mtu anayemuona njiani? Yaani ukimwangalia, unaniangalia nini?
Allah.
Unaniangalia. Unamuuliza, si uweke kibao kwamba don't look at me. Kama hujaweka kibao tusikuangalie, si tutakuangalia tu. Mtu amechukia kabisa, yani umemwangalia, si umefanya nini? Yani anachukia. Umewahi kuona mtu anachukia mpaka chakula ambacho hakikuhusika kwenye mago? Amegombana yeye na mume wake, amekiingiza na chakula siri. Sasa chakula kimekukosa yani? Anachukia mpaka room anakorara. Silali leo, nalala kwenye sofa. Yaani zinamnyang'anya godoro, zinamnyang'anya blanketi, zinamnyang'anya kitanda. Stress, analala hapo. Mbu anasema tulikuwa tunashindwa kukupata ukiwa ndani ya neti. Asante kwa kutuletea hapa. Zinanyonya huyo mtu mpaka asubuhi, afu kesho malaria.
I think you have malaria.
Alafu naanza kusema shetani, magonjwa yanashinda kwangu. Lakini chanzo ni stress.
Oh yes.
Ukagoma kitanda, ukarara hapa. Kuna watu stress zimewahamisha vyumba, wamehama chumba kabisa, kamwachia mume, kamwachia mke. Na wengine mko hapa mnaniangalia. Mnasema ni kweli mchungaji, sasa umejuaje? Stress ndo ambazo kama kuna kitu kinahitaji kusagwa sagwa. Kiswahili cha Kenya mnasema kusiaga. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho tunapaswa kukishughulikia kwenye familia zetu, stress.
Oh yes.
Chief General Commander.
Enda Mount Kenya. Ni Mount Kenya, mlima. Sasa watu wa mlima, mbona nasikia mnataka kutoa Gachagua?
Si nilisikia mnataka kutoa Gachagua.
Oh yes.
Mnamchimba chimba kwa nini? We watu wa mlima. Mnachimba chimba Gachagua kwa nini? Si mwache amalize hii yake tano. Msikuje hapa tena kanisa hii. Kama mnamtoa msikuje hapa.
Allah. Allah.
Kwani yeye ndiye anatairisha watu? Niulizeni mimi ndio niko hapa.
Continue.
Niko hapa spiritual inside ninaona. Wanasiasa wanapeleka watu hivi.
Watu ujinga.
Na ni waongo makoni man.
Oh my God.
Ati ule anasema ati vijana ati wanashika simu ya iPhone ati na wanakwenda kukula KFC. Wewe ulikula kwa mama yako? Wewe umetoka wapi wewe mwenyewe? Umetoka wapi? Shut up. Don't try to lie people. Umetoka biguni. Umetoka biguni. Usiongee kama wewe ndio Mount Kenya umetairisha watu. Enda sirudi sirudi. Wewe nilisikia unatafutaga watu, nitafute mimi. Wanasiasa ni wakora tu.
Oh yes.
Wasiwapiganishe. Wasiwapiganishe. Fanya hivi. Gusa mtu mwambie tano. Mwambie tano iishe kwanza. Mwambie tano iishe kwanza, tutaongea baadaye.
I think you have malaria.
Tuko mbili sasa. Bado tatu. Si mwende tu pole pole jameni. Mwingine alisema ati kichwa yangu si mzuri. Si mzuri. Mimi sina kichwa mzuri.
Allah.
Kichwa hiyo mzuri ya watu mnabembeleza. Mimi ni Jeremia. Mungu alimwambia Jeremia, nimekutuma na kichwa gumu. Kama vile hawa ni kichwa gumu, na mimi nakutuma na kichwa gumu.
You will end up in McDonald's.
Kichwa gumu mumepitisha wanaume waoane, mkapitisha wasichana waoane, mkapeana pesa ya macho. Kichwa gumu. Kama nyinyi kichwa gumu.
Sorry, I'm so sorry.
Na if you try, hiyo bendera nilisema iko nusu mlingoti. Wewe toboa siri yako, washa story nyingi hapa.
Unajua Apostle Nganga, kwa heshima,
Wacha kusema shida yako nini ni mister?
Kwa heshima tu, kwa heshima tu na kwa heshima ya baba. Niseme baba sababu najua Wewe si baba.
Mimi ni baba. Mimi ni Gen Z. Mimi ni Gen Z. Mambo ya baba ni hao. Mimi ni Gen Z. Mimi ni Gen Z. Gen Z. Nangojea maandamano ile tunapanga.
Kichwa imeharibika.
Hata nataka nitengeneze nialike ma Gen Z hapa.
Allah. Allah.
Na hakutakuwa na kiti. Tutakaa chini wote hapa. Tukae hapa ma Gen Z. Na nipige gita turukaruke. Yote yawezekana.